A hand. This man is a very Kenya loving preacher.
Huyu ni mhubiri ambaye anaipenda Kenya.
He comes to Kenya 3 times a year,
Anakuja Kenya mara 3 kwa mwaka, hata mara nyingine mara 4.
sometimes even 4. He loves you.
Anawapenda.
Now, he told me in the morning that his room was too hot.
Aliniambia asubuhi ya kwamba chumba chake kilikuwa na joto kali.
So I want to talk to the man in charge of accommodation
Kwa hivyo nataka nishughulikie, niongee na yule ambaye anahusika na mambo ya mabweni
before he goes back to his room tonight.
kabla rejee kwa chumba chake usiku wa leo.
Make sure that there's fan in his room.
Hakikisha kuna fani katika chumba chake.
It is understood.
Imeeleweka.
May God bless you so much as we receive the apostle
Mungu akubariki sana tunapomkaribisha mtume anene nasi.
to speak to us. Amen.
Amen.
I'll stay in the Spirit. Don't you love the Holy Spirit? Don't you love His presence? Amen. Do you love the Holy Spirit?
Je, mnapenda Roho Mtakatifu?
Don't we celebrate what the Lord just did?
Unaweza sherehekea kile ambacho Bwana ameshafanya tu.
Amen. Obviously, I'm going to continue on with the theme that we have of the conference.
Kwa kawaida nitaendelea na mada ambayo tunayo yenye kongamano hili.
In 1 Chronicles chapter 12, verse 32,
Mambo ya Nyakati wa Kwanza 12:22,
which is the theme and has been mentioned several times already.
ambayo ndio mada na imetajwa mara kadhaa.
But I'm going to give you some context to this,
Nataka niwape muktadha kidogo kwa hii.
teach a little bit,
Nifundishe kidogo
and then do some application.
kisha nifanye maelezo.
Okay? So our scripture in 1 Chronicles 12:32,
Andiko letu kutoka kwa Mambo ya Nyakati 12,
it says, of the sons of Issachar, men who understood the times,
kwa wana wa Isakari, watu ambao walitambua majira
with knowledge of what Israel should do,
na ufahamu wa kile Israeli ilifaa ifanye.
their chiefs were 200,
Wale machifu wao walikuwa 200
and all their kinsmen were at their command.
na wale wazee wao wote walikuwa kwa amri yao.
Now, to truly understand what is happening here,
Na sasa kuelewa kile ambacho kinafanyika hapa,
we have to put this in the context.
yafaa tuiweke hii kwenye muktadha.
King David is at Hebron.
Mfalme Daudi,
There's a transition that is taking place.
kuna uhamisho ambao unafanyika.
Saul's reign is over.
Utawala wa Sauli umeisha.
King David is now ascending to the throne.
Mfalme Daudi sasa anapanda kwenye enzi.
He has unified all of the tribes,
Ameweka pamoja kabila zote.
and each of those tribes
Kila moja kabila hizo sasa wanakuja
are now coming to present themselves, to represent themselves to the king, and to pledge their allegiance.
kujileta kwao, kuwakilisha wenyewe kwake mfalme na kutoa nadhiri yao.
And their loyalty to the king.
na ule utiifu wao kwake mfalme.
And in biblical times,
Na katika nyakati za Biblia,
when a king would ascend to the throne,
wakati mfalme angepanda kwenye mamlaka,
he would sit upon his throne,
angekalia kwenye kiti chake,
and representatives from each tribe
na wawakilishi kutoka kila kabila
would come and present
wangekuja na wawakilishi vipawa, wakati mwingine wanyama,
gifts, sometimes animals, sometimes gold, sometimes servants, maybe sometimes a combination of all of that.
wakati mwingine dhahabu, wakati mwingine ama labda wakati mwingine vitu hivyo vyote,
And they would pledge their loyalty to the king.
na wangetoa nadhiri yao kwa mfalme.
But there were only certain representatives
Lakini kulikuwa na wawakilishi wengine
that would come before the king.
ambao wangekuja mbele ya mfalme, na kila kabila
And each tribe would pick the people that they thought best would represent their tribe.
ingechagua mtu ambao waliwaza kwamba ndiye bora angewakilisha kabila lao.
So when you read this chapter,
Kwa hivyo ukisoma sura hii
you will see that the tribe of Judah
utaona kwamba kabila la Yuda inatuma majabali.
sends warriors. The tribe of Zebulun
Kabila la Zabuluni
sends warriors that can handle the shield.
inatuma majabali ambao wanaweza kushughulika na mambo.
The tribe of Benjamin, that was where Saul was from, and they had been loyal to Saul.
Kabila la Benyamini, hapo ndio Sauli alikuwa anatoka, na walikuwa wamekuwa wenye kumtii Sauli.
They come before David and they present themselves and say, our loyalty is now to you.
Wanakuja mbele ya Daudi na wanajitoa, na sasa wanasema kwamba tutakutii wewe tu.
And then the sons of Issachar,
Na sasa wana wa Isakari
to represent their tribe,
kuwakilisha kabila lao, hawatumi majabali,
they don't send warriors. They don't send people who have shields.
hawatumi watu ambao wana ngao,
They send people who have wisdom,
wanatuma watu walio na hekima,
who understand the times, and they know what to do.
ambao walielewa majira na walijua cha kufanya.
See, they knew that David was in a transition.
Kwa hivyo walijua kwamba Daudi alikuwa katika kuhamishwa,
He is coming to the throne, and now he has to rule over the whole nation,
anakuja kwenye mamlaka, na sasa yuko tayari kutawala taifa nzima,
and they have not been unified, and he's going to try to unify them.
na hawajawekwa pamoja, na anajaribu kuleta pamoja.
And the sons of Issachar know
Na wana wa Isakari wanajua kwamba wakati huu
at this point, David does not need warriors.
Daudi hahitaji majabali,
He needs people to surround him
anahitaji watu wamzunguke
that understand what he's going through
ambao wanaelewa kila ambacho kinaendelea
and be able to give him wisdom and insight
na waweze kumpa hekima na ufahamu na ufunuo hii ambayo itaweza kuwasaidia
and revelation that's going to help him into the transition so that the nation can go forward.
katika mabadiliko haya ili taifa liweze kusonga mbele.
So let me ask you this, and correct me if I am wrong,
Wacha niwaulize hili, na kwa ukweli kama nimekosea,
but I've been told there are 47 tribes in Kenya.
nimeambiwa kwamba kuna kabila 47 Kenya.
Is that correct?
Je, hiyo ni kweli?
And you have 5 major tribes?
Na mko na kabila 5 kubwa.
Is that correct?
Je, hiyo ni kweli?
Thank you.
Asante.
Okay. What if
Itakuwaje
the president of Kenya were to come to Busia
rais wa taifa la Kenya anataka kuja Busia
and he takes his seat
na achukue kiti chake
and he asks every one of the tribes,
na aulize kila mmoja wa hizi kabila,
send me somebody that represent your tribe
nitumie mtu ambaye atawakilisha kabila lenu,
and have them bring to me
na wacha waniletee
what best represents your tribe.
kila ambacho kinawakilisha bora zaidi kabila zenu.
Who would your tribe send?
Kabila lenu litatuma nani?
And what would they say to the president to represent your tribe?
Na watasema nini kwa rais kuwakilisha kabila lenu?
That's what was happening.
Hicho ndicho kilikuwa kinafanyika.
The tribal leaders
Viongozi wa makabila
went and looked at people and they said, maybe we need to get the best looking person.
wakati wanaangalia watu, labda pengine tunataka na tuangalie mtu ambaye anaonekana nadhifu bora zaidi,
Maybe we ought to get the richest person.
labda tafute mtu ambaye ni tajiri sana,
Maybe we ought to get the most educated person.
labda tafute mtu ambaye ni tajiri sana,
Maybe we ought to get the strongest person.
Labda tafute yule ambaye ana misuli sana.
And they're evaluating,
Walikuwa na tathmini,
who are we going to send before the king?
ni nani tutatuma mbele ya mfalme.
That when the king sees these people,
Wakati mfalme anaona watu hawa,
he's going to know this is what our entire tribe looks like and operates like.
atasema kwamba hivi ndivyo taifa nzima ama kabila nzima inaonekana.
Who would you send
Mtatuma nani
to best represent you?
akuwakilisha vizuri?
Let me give you another scenario.
Wacha niwape mfano mwingine.
The Holy Spirit just came in the service
Roho Mtakatifu amekuja tu kwenye ibada kwa njia kubwa.
in a greater way. We know he's always with us,
Tunajua kila wakati yeye yu nasi,
but he just came and moved in a greater way.
lakini amekuja tu na akatembea katika njia kuu.
He enthroned himself.
Alijiweka juu sana,
He was welcomed here.
alikaribishwa hapa.
So if the Holy Spirit is still here,
Kwa hiyo Roho Mtakatifu bado yuko hapa,
and if he were to come and sit right here,
na kama angekuja na kae hapa
and he were to talk to you and say, send me the people that best represent your church.
na azungumze nawe na akwambie nitumie watu ambao wanaweza wakilisha kanisa lenu vizuri,
Send me leaders that are going to represent what your people look like,
nitumie viongozi ambao wanaenda kuwakilisha kile vile ambavyo watu wenyu wanafanana, vile wanaendesha.
how they behave. As Bishop Kefa was talking about the character,
Askofu Kefa akawa anazungumza kuhusu tabia.
who would you send?
Mtatuma nani?
Who would you send to represent you
Mtatuma nani kuwakilisha
and represent your church?
na awakilishe kanisa lenu?
To stand or kneel or sit before the presence of God,
Kusimama, kupiga magoti mbele za uwepo wa Mungu,
saying, I am an ambassador
kusema kwamba mimi ni balozi
to represent my entire congregation.
ambaye anawakilisha kikosi changu chote,
And what you see in me
na kile unaona ndani mwangu
is representative of who they are.
inawakilisha ni nani walio.
Would the Holy Spirit
Kati Roho Mtakatifu
look at you
anakuangalia
and what you represent?
na kile unawakilisha,
Would he conclude in his own mind,
kile ambacho anaamua katika mawazo yake,
I have to go to that church
yafaa niende kwa kanisa hilo,
because what I see represented before me,
kwa sababu kile ambacho nimeona kimewakilishwa mbele zangu,
I want to see all these people.
nataka nione watu hawa wote.
Come on now, amen?
Amen.
So you are leaders.
Kwa hivyo nyinyi ni viongozi,
You represent your people.
mnawakilisha watu wenu.
You are intercessors.
Nyinyi ni waombezi,
You represent the body of Christ.
unawakilisha mwili wa Kristo.
You are worshipers.
Wewe ni waabuduo,
You are before the presence of the Lord representing.
mko mbele za uwepo wa Mungu mkiwakilisha.
True?
Kweli?
Come on, amen?
Amina.
You have to represent him well.
Yafaa mwakilishe vizuri.
This is what was happening in this chapter.
Hivi ndivyo ilikuwa inafanyika katika sura hii.
And when we talk about the sons of Issachar understanding
Na tunapozungumza kuhusu wana wa Isakari wakiwa na ufahamu wa majira na nyakati,
the times and the seasons, they specifically chose 200 men
kwa wasua sana walichagua watu 200
for the appropriate time to help King David transition the kingdom
kwa wakati huo huo kumsaidia Mfalme Daudi akufanya mabadiliko katika utawala,
into a place of unity.
katika mahali pa umoja.
Turn to your neighbor and say, you are chosen.
Ambia jirani yako kwamba wewe umechaguliwa.
Turn to your other neighbor and say, I need 500 shillings for lunch.
Amwageukie mwingine mwambie nahitaji 500 ya chakula cha mchana. Wengine hawasemi.
The Hebrew word for understand in this scripture,
Neno la Kiebrania la kuelewa katika andiko,
when it says they understood the times,
ile wakati nasema kwamba walielewa nyakati,
it doesn't just mean information.
haimaanishi tu kujua,
It means insight
inamaanisha ufahamu
and discernment.
na kupambanua.
and the ability to distinguish between things.
na uwezo wa kuweza kujua kati yazo mbili.
So the sons of Issachar didn't just have information,
Kwa hivyo wana wa Isakari hawakuwa tu na ule ujumbe ama ufahamu, walikuwa na ule ufahamu ndani na upambanuzi
they had insight and discernment and the ability to distinguish what was going on.
na uwezo wa kutofautisha kile ambacho kilikuwa kinaendelea.
If I were to ask you,
Kama ningekuwa nikuulize,
what is the Lord doing in the church in Kenya?
Bwana anafanya nini katika kanisa nchini Kenya?
Would you have insight?
Je, utakuwa na ule ufahamu?
I'm not just talking about your church.
Sizungumzi tu kuhusu kanisa lenu,
I'm talking about the church as a whole in Kenya.
nazungumza kuhusu kanisa kwa jumla Kenya.
Is there somebody with insight
Je, kama kuna mtu ambaye ana ufahamu,
that knows what the Holy Spirit is doing collectively in the church in Kenya?
ambaye anajua kile Roho Mtakatifu anafanya kwa ujumla hapa Kenya?
The sons of Issachar knew
Wana wa Isaka walijua.
if we're going to understand the times and seasons,
Kama tunaweza fahamu majira na nyakati,
it's not just about you, which you need to know your times and seasons.
sio tu kuhusu wewe, kile ambayo unataka ujue kuhusu majira na nyakati,
You need to know your church's times and seasons.
yafaa ujue majira na nyakati ya kanisa lenu,
And JOE Ministry needs to know what God is doing in their times and seasons.
na huduma wa Joe yafaa ujue kile ambacho yafaa ufanye katika majira na nyakati.
But if you really want to change Kenya,
Lakini unataka kubadilisha Kenya,
you have to know what the Lord is doing among the whole nation.
yafaa ujue kile ambacho Bwana anataka kufanya katika taifa lote nzima.
That's what the sons of Issachar do.
Hiyo ndio wana wa Isakari walikuwa wanafanya.
Come on. I know that's challenging
Najua hiyo ni ya piga chenga sana,
because most of you are thinking,
kwa sababu wengi wenu mnawazia
man, I'm just trying to pay the bills.
kwamba najaribu tu kulipa gharama,
I'm just trying to win some souls.
najaribu tu kupata nafsi,
I'm just trying to advance the kingdom.
anataka tu kusonga katika ufalme,
I'm just trying to do my part.
najaribu kufanya tu sehemu yangu.
But the sons of Issachar knew that when they came before David,
Lakini wana wa Isakari walijua wanapokuja mbele ya Daudi
it was a national thing.
ilikuwa ni jambo la kitaifa.
It was not just about their tribe.
Haikuwa tu kuhusu kabila lao.
They were standing before David representing what was happening in the nation.
Walikuwa wanasimama mbele ya Daudi wakiwakilisha kile ambacho kilikuwa kinafanyika katika taifa lote.
I believe that there are people in this room
Naamini kwamba kulikuwa na watu ambao katika chumba hicho
that can hear from the Holy Spirit
ambao wanaweza sikiza kutoka Roho Mtakatifu
and get one of those gifts like Bishop Kefa was talking about,
na watoe hizo vipawa kama vile Askofu Kefa alikuwa anazungumza, vipawa vya Roho Mtakatifu,
gifts of the Holy Spirit, that a word of wisdom or a word of knowledge
neno la hekima, neno la ufahamu ama neno la unabii.
or a prophetic word. I believe there's somebody in this room
Naamini kwamba kuna mtu kwenye chumba hiki
that you can be a son of Issachar for the nation of Kenya,
ambao unaweza kuwa mwana wa Isakari katika taifa la Kenya,
because you will be before the Holy Spirit
kwa sababu umekuwa katika mbele za Roho Mtakatifu
and he will speak things to you.
na atazungumza mambo kwako.
Now, in this scripture, when it talks about the word times,
Katika andiko wakati nazungumza kuhusu nyakati,
it is not talking about dates and the clock.
haizungumzi kuhusu tarehe katika saa,
It's not talking about minutes and hours and days.
haizungumzi kuhusu dakika, masaa na masiku.
When it says understands the times,
Wakati nasema kwamba kuelewa nyakati,
it means the circumstances and the opportunities.
inamaanisha hali na zile fursa.
So when they understood the times,
Kwa hivyo wakati walielewa nyakati,
they understood the circumstances that was going on,
walielewa hali ambayo ilikuwa inaendelea,
but they also knew the opportunities that would be available.
na walijua pia ule nafasi ama fursa ambazo zilikuwepo.
So if we are going to understand the times,
Kwa hivyo kama tutaelewa nyakati,
we are trying to figure out the circumstances
tunajaribu kuangalia hali,
while at the same time looking for opportunities.
wakati huo huo tukiangalia ile fursa.
See, when God chooses a man,
Wakati Mungu anachagua mwanadamu,
the people are angry.
watu wanakasirika.
When the people choose a man,
Wakati watu wanachagua mtu, Mungu anakasirika.
God is angry.
Haleluya.
The people chose Saul.
Watu walichagua Sauli.
God was not pleased.
Mungu hakufurahishwa.
God chose David.
Mungu akachagua Daudi.
Not all the people were pleased.
Sasa watu hawakupendezwa.
When God chooses you,
Wakati Mungu anakuchagua,
not everybody's going to be happy for you.
sio kila mmoja atakufurahia na wewe.
Not everybody is going to celebrate you.
Sio kila mtu atasherehekea na wewe.
Understanding these times
Kuelewa nyakati hizi na kuwa na kupambanua
and having discernment must lead to action.
lazima ielekee katika matendo.
It is no good saying you have discernment
Sio vema akusema uko na kupambanua
and it not lead to a plan.
na usifikie katika mpango.
The sons of Issachar will develop strategies of how to answer the circumstances
Wana wa Isakari walikuwa na mikakati jinsi ya kujibu zile hali
and answer the opportunities.
na vile kujibu zile fursa walizoziona.
There are amazing opportunities for Kenya right now.
Kuna fursa nyingi sana kwa Kenya wakati huu.
There are amazing economic opportunities.
Kuna fursa nyingi sana za kiuchumi.
If you call yourself an apostle
Kama unajiita wewe ni mtume
or a prophet and you do not have economic status in your community,
ama nabii na hauna ile,
then please remove your title.
kwa hivyo tafadhali ondoa ile cheo yako.
Come on, I'm just a delivery boy.
Mimi ni wa kupeana tu ujumbe.
Because if you are an apostle
Kwa sababu kama wewe ni mtume ama nabii,
or a prophet, you just don't have spiritual authority.
hauna tu mamlaka ya kiroho,
You have economic influence in your community.
uko pia na ile fursa ya kuweza kuchochea kiuchumi.
See, many people can recognize the problems,
Watu wengi wanaweza kutambua shida,
but few people recognize the solutions.
lakini wachache wanatambua suluhisho.
We don't have as many sons of Issachar as we need
Hatuna wana wa Isakari kama vile tunavyohitaji,
because many people are looking at the problems
kwa sababu watu wengi wanaangalia kwenye shida tu
and they're not looking at the opportunities
na hawaangalii pia kwenye fursa
that those problems can solve.
ambazo hizo shida zinaweza suluhisha.
They can solve those problems by fulfilling the opportunities.
Wanaweza suluhisha hizo shida kwa kuhakikisha kwamba fursa zilizopo wamezitumia vizuri.
See, most of what I have witnessed in Kenya,
Mingi ambayo nimeweza kushuhudia hapa Kenya,
you have very good qualities
mko na vitu vizuri sana katika sehemu kadhaa.
in certain areas. You have extreme dedication
Mko na kujitolea kwa nguvu sana kwa sehemu kadhaa.
in certain areas. For example, you guys love to pray.
Kwa mfano, nyinyi watu mnapenda kuomba,
You love to have intercession.
mnapenda kufanya maombezi,
You love high praise.
mnapenda ile sifa ya juu.
You will call seasons of fasting.
Mko na ile nyakati za kufanya mafungo.
These are all great qualities.
Haya ni mambo mazuri sana ambayo ni makuu.
Continue to do those things.
Endelea kufanya haya mambo,
But there has to come a time where you also have to have a plan
lakini yafaa ifike wakati ambayo pia yafaa uwe na mpango
that it's not just about prayer and fasting and worship and winning souls,
ambayo sio tu kuhusu maombi, kufunga na kutafuta kushuhudia watu,
but it's about advancing the kingdom to change culture.
lakini kusonga katika ufalme na kubadilisha vile vitu vinafanywa.
If you win souls,
Kama utapata watu wengi kwa Kristo, hiyo ni jambo kuu.
that's a great thing. But you're going to individualize,
Lakini ukifanya kwa binafsi binafsi,
and someone will get born again, which is great.
mtu ataokoka, ambaye ni vizuri.
They'll probably influence their family,
Ile hali itachochea jamii yao
and probably some of their family will get born again.
na wengine pia wataweza kuokoka.
But meanwhile,
Lakini kwa wakati huo, lakini ya tabia haibadiliki.
the culture never changes. The mindset has to shift
Mawazo yafaa ibadilike
that this is bigger than just individuals.
kwamba hii ni kubwa kuliko watu binafsi.
This is about culture
Hii ni kuhusu utamaduni
and impacting culture.
na kuweza kuathiri utamaduni.
So let me give you a couple truths here
Wacha niwape ukweli kidogo hapa ambaye nafikiri itawasaidia.
that I think will help you. In John chapter 3, Jesus is having a conversation with Nicodemus.
Katika Yohana 3, Yesu anakuwa na mawasiliano na Nikodemo.
And in verse 3,
Na katika mstari wa 3 anasema
he says, unless you are born again,
labda usipo azaliwa mara pili huwezi fika mbinguni.
you cannot go to heaven. Is that what it says?
Sivyo ndio anasema?
No. It doesn't say that.
Semi hivyo.
It says, unless one is born again,
Sema kama mtu hatazaliwa mara pili
he cannot see the kingdom of God.
hawezi kuona ufalme wa Mungu.
It doesn't say, unless you're born again, you will go to heaven.
Haisemi kwamba usipookoka utaenda mbinguni.
That's not what Jesus said to Nicodemus.
Hiyo sio Yesu alisema hivyo.
He didn't say, Nicodemus, you need to get born again so you could go to heaven.
Hakusema kwamba Nikodemo yafaa uzaliwe mara pili ndio uende mbinguni.
He said, Nicodemus, you need to get to born again so you could start seeing the kingdom.
Alisema kwamba Nikodemo yafaa uzaliwe mara pili ili uanze kuona ufalme.
We use the language of heaven.
Sisi tunatumia lugha ya mbinguni.
In this conversation with Jesus, Nicodemus, he never even mentions heaven.
Katika mawasiliano haya na Yesu, Nikodemo hakutaja hata mbinguni.
And Jesus was telling him
Na Yesu akawa anamwambia
and his disciples, the kingdom of God is at hand.
na wanafunzi wake kwamba ufalme wa mbingu uko tayari,
It's within reach.
inakaribia, inafikia, ni sasa.
It's right now. He later said the kingdom of God is within you.
Akasema kwamba ufalme wa Mungu uko ndani yako.
So if Jesus said the kingdom of God is within us,
Wakati Yesu anasema ufalme wa Mungu uko ndani mwetu,
he's not talking about going to heaven.
hazungumzi kuhusu kwenda mbinguni.
Now, we obviously want to go to heaven,
Sasa hata hivyo tunataka tuende mbinguni, lakini katika mawasiliano haya
but in this conversation, he's teaching a principle
anafundisha kanuni fulani
to Nicodemus about seeing the kingdom.
kwa Nikodemo kuhusu kuona ufalme.
So when you get born again, your spiritual eyes get opened
Kwa hivyo unapookoka unafanya kiroho na unafungua
to the circumstances and the possibilities from a heavenly perspective
kwa zile hali na uwezekano kutoka katika mtazamo wa kimbingu
to be able to see this life you live
ili kuweza kuona maisha ambayo unaishi
now with eyes that can see the kingdom.
sasa na macho ambayo inaweza ona ufalme.
So most of us
Kwa hivyo wengi wetu
have believed to get born again is to go to heaven.
wameamini kuzaliwa mara pili ni kwenda mbinguni.
And so we get born again.
Kwa hivyo tunaokoka,
We think heaven is somewhere over here
tunafikiri kwamba mbinguni ni mahali fulani kama hapa,
at the end of our life.
mwisho maisha yetu.
So we got born again
Kwa hivyo tunazaliwa mara pili
so that one day we will meet that.
ili kwamba siku moja tuweze kufika huko.
And in between, we're not even looking for the true kingdom.
Na hapa katikati hatutafuti ufalme wa kweli.
So then we're broke.
Kwa hivyo unakosa,
We are sick.
sisi ni wagonjwa,
We are disturbed.
tumesumbuliwa, tuko na hofu, tuko na wasiwasi,
We have fear. We have anxiety. We have concerns.
tuko na mambo ya kushughulikia, tuko na vifungo,
We have bondages. We have all these things because we think being born again is just something that begins, but I won't see it until I get to the end of my life.
tuko na hizi vitu vyote kwa sababu nawazia kuzaliwa mara pili ni kitu ambacho nataka niione wakati utafika mwisho wa maisha yangu.
Jesus is teaching the reason you get born again is that you have spiritual eyes.
Yesu anafundisha sababu ya kuzaliwa mara pili ili uweze kufanya kiroho, ili unapozaliwa mara pili
And when you get born again, those spiritual eyes get opened.
macho yako ya kiroho inafunguka,
You get a new life inside of you.
unapata maisha mapya ndani mwako.
And those eyes are going to be able to, through that life, is you're going to see things differently.
Sasa kupitia maisha hayo, kupitia macho yako yataweza kuona vitu.
So now when I walk this life, the eyes of my spirit that has come alive is allowing me to see in a new way so that if my body is sick,
Sasa ninapotembea maisha haya, macho ya roho yangu ambayo imekuwa sasa mzima inaruhusu kuona katika njia mpya, ili kwamba hata kama mwili wangu ni mgonjwa,
my spiritual eyes see differently.
macho yangu ya kiroho inaona tofauti.
And in the kingdom that I now live in,
Na katika ufalme ambao sasa naishi ndani hakuna magonjwa.
there is no sickness. So I do not have to remain sick
Kwa hivyo haifai nibaki kwa mgonjwa,
because by his stripes I am healed.
kwa sababu kwa mapigo yako nimepona.
And then that demonstrates that I am actually living in this kingdom
Na sasa mambo kwamba katika navyoishi katika ufalme huu
that Jesus said was available for me.
kwamba Yesu alisema yanapatikana kwangu mimi.
Come on, turn to your neighbor and say, the kingdom is available.
Geukia jirani yako mwambie ufalme unapatikana.
Ask him and say, are you truly living in the kingdom?
Muulize kwamba je, ni kweli unaishi katika ufalme?
Because if you are truly born again,
Kwa sababu kama ni kweli umeokoka,
you have spiritual eyes that will see life differently.
umefanya kiroho au unaona maisha tofauti,
You have partnership with the Holy Spirit
umefanya upatano na Roho Mtakatifu
that he can speak to you and move you because you are living in a kingdom that is from heaven to earth.
kwamba anaweza zungumza na wewe na kusongesha, kwa sababu unaishi katika ufalme ambaye inatoka mbinguni hadi kwenye ulimwengu,
And you live from that perspective.
na unaishi katika mtazamo huo.
Now, most people, when they pray, they pray from earth to heaven.
Sasa watu wengi wakati wanaomba, wanaomba kutoka hapa chini kwenda juu mbinguni, lakini katika kweli, maombi ya kweli
When in reality, true prayer is praying from heaven to earth.
ni kuomba kutoka mbinguni hadi kwenye duniani, kwamba katika ufalme huu ambao wakati tunaokoka kuzaliwa mara pili
That in this kingdom, that when we got born again and our spiritual eyes got opened,
na macho yetu ya kiroho inafunguka,
God seated us in heavenly places.
Mungu anatuona katika maeneo ya mbingu,
And now we can see his kingdom up there
na sasa tunaweza ona mfalme wake pale juu,
so that we have a model to look at
ili kwamba tuweze kuiangalia
of what it should look like down here.
kama vile yafaa ionekane hapa chini.
And from our seated place in the heavenlies
Na wakati naiona katika maeneo ya juu, ni hilo ndo naona
and what we see, we now begin to implement that on the earth.
sasa tunataka kuifanya hapa kwenye ulimwengu.
You do not have to be sick.
Yafaa usiwe mgonjwa,
You do not have to be broke.
yafaa usiwe mwenye kukosa pesa.
Are you bound by the Kenyan economy or do you live by God's economy?
Je, umefungwa na uchumi wa Kenya ama unaishi kwa sababu ya Mungu?
If you live by God's economy
Kama unaishi kwa sababu ya uchumi wa Mungu
and you're seated in heavenly places,
na unaiona katika anga ya kiroho,
you are witnessing in that kingdom
au unaweza kushuhudia katika ufalme huo
all of the wealth of the earth and more.
Ile utajiri wote ulimwengu na zaidi.
And as you see it, you then begin to implement it in the earth.
Na unapoiona sasa unataka kuifanya katika ulimwengu,
And you follow the truths and the principles
na unafuata zile kanuni zote
of that kingdom that you see, and then you apply those down to the earth,
ya katika ufalme ambao unaona, na sasa unaifanya hapa katika ulimwengu,
and then you reap the benefit of that kingdom on earth.
kisha unapata faida yake katika ulimwengu.
Very few people
Watu wachache sana wanaelewa hili.
understand this. Very few people live from this perspective.
Watu wachache sana wanaishi katika mtazamo huu.
We live under the burden
Tunaishi chini ya ile mzigo
and the conditions of this world.
katika mambo ya ulimwengu huu.
We are in this world, but we are not of this world.
Tuko katika ulimwengu huu, lakini sisi sio ulimwengu huu.
We are dual citizens.
Sisi tuna uraia wa mara pili.
We are citizens of heaven,
Sisi ni raia mbinguni,
but we still abide on the earth.
lakini bado tunaishi katika ulimwengu.
And there's a choice to make every day.
Na kuna chaguo la kufanya kila siku.
Which one am I going to allow to dictate to my life?
Sasa ni gani ambayo itafanya kuamuzi katika maisha yangu?
My heavenly citizenship
Ule uraia wangu wa mbinguni ama ule ambao ni wa ulimwengu huu?
or the earthly realm? And it's a choice that we have to make.
Na ni chaguo ambayo yafaa tufanye.
Isaiah chapter 6.
Isaiah sura ya 6.
He's on the earth in his body.
Ako kwenye ulimwengu kwa mwili wake,
But God opens up a realm for him
lakini Mungu anamfungulia anga kwake
that he sees the throne room.
kwamba anaweza kuona shida,
And he begins to cry out with the angels,
na anaanza kulia kwa malaika,
"Holy, holy, holy is the Lord God Almighty."
mtakatifu, mtakatifu ni Mungu wetu, Mungu mkuu.
He is having a heavenly experience,
Anakuwa na ile kutano la kimbingu,
and that heavenly experience
ile kutano ya kimbingu
is impacting his earthly experience,
inaathiri ile hali yake ya kiulimwengu,
because as they're crying holy,
kwa sababu wanapolia mtakatifu
he says, "I am a man of unclean lips."
anasema mimi ni mtu wa vinywa vichafu.
Among other men with unclean lips.
Mimi niko mtu ambaye nina vinywa vichafu.
And they take the coal from the heavenly altar
Na wanachukua kaa kutoka madhabahu ya mbinguni na wanaguza ulimi wake.
and touch his lips. So he is on the earth in a body, but living and having a kingdom experience.
Kwa hivyo yuko kwenye ulimwengu katika mwili, lakini kaishi mbinguni katika ale kutano ya kimbingu,
And that kingdom experience is now being touched on the earth.
na ule ufahamu wa kimbingu sasa inaguzwa hapa kwenye ulimwengu.
Ezekiel had the same thing.
Je, unakuwa na ile mambo kama hayo?
He was taken to Babylon
Ezekieli alikuwa na mambo kama haya, akapelekwa Babiloni kama mfungwa moja.
as one of the captives. His body stays in Babylon,
Mwili wake ukakaa kule Babiloni,
but God takes him by the hair
lakini Mungu akamchukua na akamokota
and picks him up and brings him to Jerusalem and lets him see the temple
na anamleta Yerusalemu na anamuacha aone ile hekalu
and the priest and what they're doing.
na makuhani kile ambacho walikuwa wanafanya.
His body is in Babylon,
Mwili wake uko Babiloni,
but his spirit is transported,
lakini roho wake anasafirishwa,
and he is having an experience in the heavenly realm,
na sasa anakuwa na katika kutano katika anga ya kiroho,
and he can see in the spirit
na sasa anajiona katika roho
what these false priests are doing.
kile ambacho makuhani hawa ambao ni uongo wanafanya.
And after having that experience,
Na baada ya kuwa na hali hiyo,
God brings him back and puts him back in his body.
Mungu anamrudisha na anamleta katika mwili wake bado.
This is normal in the kingdom.
Hii ni kawaida katika ufalme.
The Apostle John is on the island of Patmos.
Mtume Yohana ako katika kisiwa cha Patmo.
His body is on the island.
Mwili wake iko kwenye kisiwa.
He says, on the Lord's day,
Akasema kwamba katika siku ya Bwana nikapelekwa mbinguni.
I was caught up to heaven. He is on the earth
Ako katika ulimwengu kiasilia,
physically, but having a heavenly experience
lakini anakuwa na hali ya kiroho
and being able to see and behave and communicate in the spiritual realm.
na anaweza kuona na kufanya na kuwasiliana katika anga ya kiroho.
And when it is over, he comes back to his body.
Na wakati inaisha, anarejea kwa mwili wake.
This is normal in the kingdom.
Hii ni kawaida katika ufalme.
How many would like to experience heaven in their spirit?
Wangapi wanataka wakuwe na hali kama hiyo katika roho?
See, what most of us do,
Kile ambacho wengi wetu tunafanya,
we do experience heaven.
tunakuwa na ile hali ya kukutana na mbingu.
This conference, we are experiencing heaven,
Katika kongamano hii tunakutana na mbingu,
but we're experiencing it
lakini tunaikutana nayo
because the Holy Spirit is coming to us.
kwa sababu Roho Mtakatifu anakuja kwetu.
And because the Holy Spirit is coming to us,
Kwa sababu Roho Mtakatifu anakuja kwetu,
we are tasting of the heavenly things.
tunaonja vitu vya mbinguni
And we have settled for that
na tumetulia kwa sababu ya hiyo,
because it feels so good.
kwa sababu inaonekana nzuri sana, inaonekana ya kimbingu, imepakwa, ina nguvu.
It feels heavenly. It's anointed. It's powerful. But I'm here to tell you, if you want to be a son of Issachar
Lakini kwa hapa kuambia, kama unataka kuwa mwana wa Isakari
and understand the times and the seasons,
na kuelewa nyakati na majira, kuna wakati unakuja
there is coming a day before Jesus comes back that there are going to be people who are going to learn how to live
kabla Yesu arejee, kutakuwa na watu ambao watajifunza jinsi ya kuishi
in the heavenly realm, even though that they are living
katika anga ya kiroho, hata kama wanaishi
on earth at the same time.
katika ulimwengu wakati huo huo moja.
This This is apostolic teaching.
Hii ni mafundisho tu.
Some of you are like, no way.
Wengine wanasema haiwezekani.
You're thinking, I can't do that.
Unawazia kwamba hiyo siwezi fanya.
But some of you are, something's coming alive in you.
Lakini wengine wenu kuna kitu ambaye inakuja tena hai ndani mwako.
And you're thinking,
Na unawaza
that's me.
huyo ni mimi.
I want everything that King Jesus wants to give me.
Nataka kila kitu ambayo mfalme Yesu anataka kunipa.
I want everything that the Holy Spirit wants to impart in me.
Nataka kila kitu ambaye Roho Mtakatifu anataka kuweka ndani yangu.
I want everything that is available.
Nataka kila kitu ambayo inapatikana.
Even Jesus, when he first called his disciples,
Hata Yesu wakati aliwaita kwanza wanafunzi wake
and they began to follow him,
na wanaanza kumfuata,
and he says to Nathanael when he comes,
na wakati anasema, wakati anakuja,
he said, here is a son where there is no beguile. Here is a son where there's no lying.
hapa kuna mwana ambaye hakuna uongo.
Nathanael says, how do you know me?
Akasema, Nathaniel, unimejua namna gani?
Jesus said, I saw you when you were underneath the tree.
Yesu akasema kwamba nilikuona wakati ulikuwa chini ya mti.
And Nathanael goes, you're the Messiah.
Na Nathaniel anasema kwamba wewe ndio Mesihi.
And Jesus' response is very interesting.
Na ya itikio la Yesu likawa la kushangaza sana.
In that moment, he could have said anything.
Wakati huo angesema lolote.
And he said to him, you are going to see angels ascending and descending.
Na akamwambia, wewe utaona malaika wakipanda na kushuka.
What was he telling his disciples?
Alikuwa anawaambia nini wanafunzi wake?
In this kingdom, you are going to see heavenly things come and go regularly.
Kwamba katika ufalme huu au utakuwa unaona vitu vya mbinguni vikikuja na kwenda kila wakati.
There are going to be angels active in your life regularly.
Kutakuwa na malaika ukiwa unashughulika katika maisha yako kila wakati.
Jesus told them at the very beginning of their calling that that would happen.
Yesu anawaambia mapema wakati wa mwito wao kwamba hilo litafanyika.
This is part of what is available.
Hii ni sehemu ya kile ambacho kinapatikana.
Come on, turn to your neighbor and say, there's more available for you.
Geukia jirani kumwambie kuna nyingi zaidi ambayo inapatikana kwako.
Come on, turn to him and talk to him. Say, there's more available.
Geuka mwambie. Kuna nyingi sana ambayo inapatikana.
So in the remaining minutes that I have for this session,
Kwa hivyo katika dakika chache ambazo nabaki nazo,
I know one of the things that God is doing in the church worldwide.
najua mojawapo ya kitu ambayo Mungu anafanya katika kanisa ulimwengu mzima,
As a son of Issachar, understanding the times and the seasons, there is something consistent
kama mwana wa Isakari, kuelewa nyakati na majira, kuna kitu ambacho kinaendelea
that God is doing around the world
ambacho Mungu anafanya ulimwenguni kote
in the body of Christ as a whole.
katika mwili wa Kristo kwa jumla,
And it is found in Acts chapter 3, verse 21.
na inapatikana katika Matendo ya Mitume 3:21.
Acts chapter 3, verse 21.
Matendo ya Mitume 3:21,
Talking about Jesus, it says, whom he heaven must receive until the times of restoration of all things, which God has spoken by the mouth of his holy prophets since the world began.
ambaye ilimpasa kupokea mbinguni hata zije zamani za kufanywa upya vitu vyote zilizonenwa na Mungu kwa kinywa cha manabii wake watakatifu tokea mwanzo wa ulimwengu.
Peter is preaching,
Petero anahubiri na anawaambia
and he tells them, Jesus has ascended back to heaven,
Yesu amepanda hadi juu mbinguni
and he is staying there until everything is restored
na anaketi kule, na anasema kwamba kila kitu kimerejeshwa.
that was spoken by the holy prophets.
Hiyo imezungumzwa na manabii watakatifu.
And when most people make reference to the end of time,
Na watu wengi wakati wanarejelea mwisho wakati,
they will usually reference Matthew chapter 24,
kila wakati wangerejelea Mathayo 24,
the Olivet Discourse,
ila mambo yote hayo
where Jesus is talking to his disciples,
Kile ambacho Yesu anazungumza na wanafunzi wake
and he begins to give them some clues about what it will look like at the end of time.
na anajaribu kuwaeleza jinsi gani itavyoonekana mwisho wa wakati.
And he says that, he said, be careful that you're not deceived.
Wakasema kwamba mkuwe makini msidanganywe,
False prophets will arise,
manabii wa uongo watainuka,
false messiahs.
Mesia wa uongo, kutakuwa na tetemeko wa ardhi,
There'll be earthquakes, famines, pestilence,
njaa, matunu,
wars and rumors of wars.
vita na fununu za vita.
He begins to say, you'll see these signs.
Anaanza kusema kuhusu tamanio,
But then he said, don't worry about that, because that's not the end.
lakini hiyo usijali kuhusu hiyo, hiyo sio mwisho.
I'm here to tell you this scripture in Acts 3:21
Sasa niko hapa kuambia hili andiko katika Matendo 3:21
says Jesus is not coming back
inasema Yesu harudi
until everything is restored.
hadi kila kitu kirejeshwe.
So what is God doing around the world in his church?
Kwa hivyo Mungu anafanya nini katika ulimwengu wote? Kanisani mwake
He is restoring everything that is supposed to be on the earth.
anarejesha kila kitu ambayo yafaa kiwe katika ulimwengu.
What began with Adam and Eve
Wakati ilianza na Adamu nao,
at the very beginning,
mwanzo kabisa,
when he put them in the garden,
wakati aliweka kwenye bustani
and before sin came in,
na kabla dhambi ingie,
everything for them
kila kitu kwao ilikuwa inafanya kazi vizuri, na walikuwa na tume, alikuwa na tume na jukumu
was functioning. And they had a commission and an assignment to go and to subdue the earth,
kuenda na kutawala nchi,
to be fruitful and to multiply.
kuwa kwenye kuzalisha na kuongezeka.
God wanted the earth to look a certain way.
Mungu alitaka ulimwengu uonekane katika njia fulani,
And when sin entered in,
na wakati dhambi iliingia iliharibu.
it ruined it. And ever since then, God has been trying to restore everything back to the earth.
Na tangia wakati huo Mungu amekuwa akijaribu kurejesha kila kitu kirejee katika ulimwengu.
And when Jesus came and died on a cross and resurrected from the dead, he instituted this kingdom.
Na wakati Yesu alikuja akafa msalabani na akafufuka toka wafu, alileta ufalme,
And the church is the main part of the kingdom.
na kanisa ndio sehemu kuu ya ufalme.
That the main calling of a church
Mwito mkuu wa kanisa
is to take this commission
ni kuchukua tume yake
and begin to restore the kingdom of God in the earth until the earth looks like the Garden of Eden.
na kuanza kurejesha ufalme wa Mungu katika ulimwengu hadi ulimwengu uonekane kama bustani ya Edeni.
And then at the end of the book of Revelation,
Na katika mwisho wa kitabu cha Ufunuo
it says that heaven and earth will be made new,
inasema kwamba mbingu na dunia itafanywa upya
and we will step into eternity because God will fully restore it.
na tutaingia katika umilele, kwa sababu Mungu atakuwa amerejesha kikamilifu.
So you and I are in the restoration process, and God is in the midst of restoring certain things.
Kwa hivyo wewe na mimi tuko katika hali ya kurejeshwa, na Mungu ako katikati ya kurejesha vitu fulani,
And the churches that do not receive that restoration,
na kanisa liko ni kama hataki kupokea urejesho.
God will love you, but you will be left behind.
Mungu atakupenda, lakini utawachwa.
God's going to move forward of restoration.
Mungu atasonga mbele,
And those churches that don't embrace that,
na kanisa hizo ambazo hazitakumbatia hiyo,
He still be your Lord.
baada atakuwa Bwana wenu, atakuwa mfalme wenu, atawapenda,
He'll still be your king. He'll still love you, but he's going to pour out more on those that begin this restoration process.
lakini atamwaga zaidi kwa wale ambao wataanza hii hali ya kurejesha.
He's restoring it.
Anarejesha.
Let me ask you a question, a series of questions.
Wacha niulize swali, maswali kadhaa.
Did Jesus
Je,
really die on the cross?
Yesu alikufa kweli msalabani?
Did he really die?
Je, ni kweli alikufa?
He really died. Okay?
Ni kweli alikufa?
Amen. He did die. He died.
Ni kweli alikufa.
Okay? When he died, where did he go?
Wakati alikufa alienda wapi?
Did he go immediately to heaven?
Je, alienda mbinguni moja kwa moja?
No. Where did he go?
Alienda wapi?
He went into the grave, right?
Alienda kwenye kaburi,
And he went down to the underworld, right?
kaenda katika ulimwengu wa chini.
And then after 3 days, what happened?
Baada ya siku tatu nini ilifanyika?
He was resurrected.
Akafufuka.
When he was resurrected on the earth,
Wakati alifufuka katika ulimwengu,
did he immediately go to heaven?
je, alienda tu moja kwa moja mbinguni?
No. On Resurrection Sunday morning,
Katika ufufuo Jumapili asubuhi, akamwambia Maria, au usinishikilie
he told Mary, don't hold on to me because I have not yet ascended.
kwa sababu sijapanda bado.
Okay? So we're all together on that, right?
Kwa hivyo hapo tuko pamoja, sawa?
The thief on the cross
Yule mwizi katika msalaba
says, when you enter your kingdom today, remember me.
wakati utafika kwenye ufalme wako leo nikumbuke.
What does Jesus say to him?
Yesu anamwambia nini?
Today, you will be with me in paradise.
Leo hii utakuwa pamoja nami paradiso.
Yet Jesus didn't go to heaven.
Ilhali Yesu hakwenda mbinguni.
Most of the time, the thief on the cross, we hear that
Wakati mwingi mwizi katika msalaba tunasikia kwamba nasema
and we say, oh, that thief went to heaven that day.
kwamba huyo mwizi alienda mbinguni hiyo siku.
Jesus didn't even go to heaven that day.
Yesu hata yeye hakuenda mbinguni hiyo siku.
So that tells me the thief did not go to heaven that day.
Hiyo pia inaniambia kwamba hata huyo mwizi hakuenda mbinguni hiyo siku.
The thief went to paradise.
Mwizi huyo alienda paradiso.
Do you know what that word paradise means in the Greek?
Je, unajua neno paradiso linamaanisha nini katika Kigiriki?
That word means garden.
Hiyo neno linamaanisha bustani.
When the man said, when you enter your kingdom today, remember me. Jesus said, today you will be in my garden.
Wakati mtu alisema kwamba ukienda kwenye ufalme wako nikumbuke, Yesu akasema leo hii tutakuwa na wewe kwenye bustani.
And when Jesus went down, that man went with him.
Wakati Yesu alishuka, huyo mtu alienda pamoja naye.
But when Jesus was down there, he turned death into a garden.
Wakati Yesu alikuwa kule chini, alibadilisha kifo hadi kwenye kwa bustani.
And all the saints prior to Jesus
Na wale watumwa wote kwa Yesu
that had had a relationship with God,
ambao walikuwa na uhusiano na Mungu,
but had not been able to experience the resurrection yet,
lakini hawakuwa na wakati wa kuweza kukutana na ule ufufuo, Yesu aliwafikia
Jesus went to them and he brought the thief with him, and he was in a garden.
na akaleta wapo kwake na akao kwenye bustani.
And then 3 days later, when Jesus resurrected, the Gospel of John chapter 20 says,
Na siku tatu baadaye wakati Yesu alifufuka, Injili ya Yohana 26,
all of the graves were opened up and the people began to walk around in Jerusalem.
kaburi zote zilifunguliwa na watu wakaanza kutembea hapa na pale kule Yerusalemu.
See, we tell people that thief went immediately to heaven.
Sisi watu tunaambia watu kwamba yule mwizi alienda moja kwa moja mbinguni.
Jesus didn't even go to heaven right away.
Yesu hata yeye hakwenda mbinguni moja kwa moja,
But he did promise paradise.
lakini aliahidi paradiso.
Do you know what that tells me?
Unajua nini inaniambia?
You have been crucified with Christ.
Wewe umesulubishwa pamoja na Kristo.
You no longer live, but Christ lives in you.
Sasa hauishi tena, lakini Kristo anaishi ndani yako.
You are a garden.
Wewe ni bustani.
You are the Garden of Eden on the earth right now.
Wewe ni bustani ya Edeni kwenye ulimwengu sasa hivi.
The resurrected Christ lives in you.
Kristo aliyefufuka anaishi ndani yako.
And that realm inside of your spirit
Na hapa ndani kabisa ya roho wako ni paradiso, ndio bustani
is paradise, is the garden that God placed inside of you.
ambayo Mungu aliweka ndani yako,
So when we live by the Spirit, we are living as if we were in the Garden of Eden prior to sin.
kwamba tukiishi katika roho tunaishi kana kwamba tulikuwa tunaishi katika roho kabla ya dhambi,
Because in the born-again experience,
kwa sababu katika kuzaliwa mara pili
our sin nature has been taken away,
ile hali ya dhambi imeondolewa
and we have been given the nature of God.
na tumepewa asili ya Mungu,
And now in our spirit, we are a garden.
na sasa ndani mwetu sisi ni bustani,
And everywhere we go, we have the ability to turn our geographical area into a garden.
na kila popote tunaenda tuko na ule uwezo kugeuza sehemu ambayo tuko nayo ili iwe bustani.
That's why Kenya can look like the Garden of Eden.
Ndio maana Kenya inaweza onekana kama bustani ya Edeni,
But it's going to take every single one of us
lakini itachukua kila mmoja wetu
to have this revelation that when I walk on this earth, I am carrying the Garden of Eden.
kuwa na ufunuo huu kwamba ninapotembea Katika ulimwengu huu nabeba bustani ya Edeni.
And when I see somebody who is broken,
Na wakati naona mtu ambaye amevunjika,
I can extend my garden to bring peace to them.
naweza songeza bustani kwake na nilete amani kwake.
And when somebody is sick, in this garden there is healing I can give to them.
Na wakati mtu ni mgonjwa, kwamba katika bustani kuna uponyaji naweza mpa.
And when the people are demon possessed,
Na wakati watu wamepagawa na mapepo,
in my garden there is fellowship with God
katika bustani yangu kuna ushirika
that I can take and I can cast the demons out
Sasa naweza fika pale na nikemee mapepo yatoke,
because the presence of God lives in us.
kwa sababu uwepo wa Mungu unaishi ndani mwetu.
I'll close with this.
Sasa tulie na hii.
So Jesus tells a parable
Yesu anatoa mfano
where a farmer went and planted seeds.
mahali mkulima alienda kupanda mbegu,
And at nighttime, somebody came and planted weeds.
na wakati wa usiku mtu akaja na akapanda magugu.
So we are a garden,
Kwa hivyo sisi ni bustani,
and Jesus plants all these seeds in us.
na Kristo anapanda hizi mbegu zote ndani mwetu.
Every single one of you has a seed of love.
Kila mmoja wetu ana mbegu ya upendo.
You have a seed of joy.
Uko na mbegu ya furaha.
You have a seed of peace.
Uko na mbegu ya amani.
You have a seed of prosperity.
Uko na mbegu ya kufanikiwa.
Because Jesus told that parable,
Kwa sababu Yesu alipeana mfano huu,
and he is talking about people, and he's using that parable as an illustration.
na anazungumza kuhusu watu, na anatumia hiyo mfano kuelezea.
So God sees you as a garden,
Kwa hivyo Mungu anakuona wewe kama bustani,
his garden, and he plants these things in you.
bustani yake, na anaweka vitu vyake ndani yako.
But because we still live in this world,
Lakini kwa sababu bado tunaishi katika ulimwengu huu,
the enemy is also trying to plant things in this garden.
adui pia anataka kupanda vitu vyake katika bustani yetu.
And this is why we need wisdom
Na ndio maana sisi tunahitaji hekima na kupambanua maroho
and discerning of spirits and understand the times and seasons and be the sons of Issachar and protect our garden, that we only receive the seeds from the Holy Spirit
na kuelewa nyakati na majira na kuwa wana wa Isakari na kulinda bustani yetu, kwamba tunapokea tu mbegu kutoka Roho Mtakatifu
and we reject any seeds of the world that the enemy has tried to plant.
na tunakataa mbegu zozote ambazo adui anajaribu kupanda.
If you do that, your garden, your life will have the fragrance
Ukifanya hivyo, bustani yako, maisha yako itakuwa na ile manukato
of heaven in everything that you do.
ya mbinguni katika kila jambo unafanya.
Amen.
Amen.
False and bad seeds out.
Na uweze kuondoa hizo mbegu mbaya ndani mwao.
And you would set them free from those behaviors
Na utaweka huru kutoka kwa hizo tabia mbaya
and those characteristics.
Na hizo tabia.
And God, I pray that their gardens would be protected by the blood of Jesus.
Na Baba, naomba kwamba bustani zao zitalindwa na damu ya Yesu.
God, you promised that you would set the captives free.
Bwana, uliahidi kwamba utaweka mateka huru.
And that if we would know the truth, the truth would set us free.
Na Bwana, tunapojua ukweli, ukweli unatuweka huru.
So Lord, we declare freedom over your children.
Kwa hiyo Bwana, tunatangaza uhuru juu ya watoto wako Kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. Amen.
Amina.
Now, those of you that are standing, you just tell yourself, I'm free.
Kwa hivyo wale ambao wamesimama, unaweza jiambia tu kwamba niko huru.
Just say, my garden is protected.
Jiambie tu kwamba bustani yangu imelindwa.
You can have a seat.
Unaweza keti.
Because this is what I do in life.
Kwa hivyo hicho ndio mimi hufanya katika maisha.
When I encounter something, and somebody, let's say, says something negative about me,
Wakati nakutana na kitu na mtu aseme kitu ambacho ni kinyume juu yangu,
and I'm tempted to be offended,
na nakaribia kukasirika,
I stop right there and I go, that is a bad seed.
Na nasimamia hapo nasema kwamba hii ni mbegu mbaya.
I reject it in the name of Jesus because I'm going to keep this garden clean.
Na ikataa kwa jina la Yesu kwa sababu nataka niweke hii bustani safi.
And I do that regularly.
Na nafanya hivyo Kila wakati.
And it keeps the garden of God healthy
Na inaweka bustani ya Mungu ambayo iko na afya
and not allowing the weeds to grow.
Bila kuruhusu magugu ya kuwe ndani.
Amen.
Amina.
Listen, God bless you.
Mungu awabariki.
I love you guys in Christ.
Nawapenda sana katika Kristo.
Thank you so much for your time.
Asanteni sana kwa muda wenu. Endelea kupiga.